Oe, vipi jamaa, 2026 mazee, happy new year kwanza kwa wale wenye wana celebrate hiyo maneno. Mi wasifuatilie hizo vitu mazee, na si tu kwa sababu I'm a Muslim tu, I'm just an African, au sio? Lakini happy new year, au sio? Hiyo ndo kitu yenye ina predict venye ama ina dictate venye tutafanya mambo, au sio? Hiyo ndo inatumika sana na hiyo ndio tunafuatilia. Kwa hivyo it's a new year January, au sio? Yeah, tuna mipango hii podcast kufanya mambo mengi, lakini mazee, sasa since ni a new year na mwisho wa mwaka huwa kuna festive season, hiyo maneno, especially huko pwani huwa kuna wabara wengi wanakuja, wanajaa nini, wanajaza bahari kila mahali. Sasa juzi juzi hivi nilikuwa na mrembo wangu hivi tukiwa pale Malindi, Zanzibar. Jamaa wanaitambua machizi wa Malindi, huwa anapika food fresh ya Kiswazi. Sasa tuko pale, mi nimechill tu, niliitisha food yangu afu nika chill tu. Kuna watu wakakuja, jua saa zingine si tuna ni umbea ama nini, lakini mtu akija akikaa kando yako alafu a order food, utasikia tu Kenya ameorder, au sio Amore? Sasa mi nimechill, mara nasikia kuna chips. Nikajua jamaa anakula chips, au sio? Haina ngori. Mara nasikia tena anauliza kaa kuna matumbo. Sasa huyo jamaa akaambia sima na matumbo ama nini. Oh, mpishi naye ni mpwani, wajua haelewi. Another combination mazee. Kama sijawahi ona kitu kama hiyo mazee. Chips na matumbo. Alafu kuongezea na kaspinach pale juu yake. Wabara mtatuonyesha mambo jamani. Ushaipiga hiyo chips na matumbo?
Hapana, sijai kula meal kama hiyo.
Ni ngori jamaa, kama ushaipiga hiyo design ama ni a delicacy. Unajua kuna delicacy zingine si hatujui until you try it. Ushaijaribu, yani kuna kitu hujaijaribu mpaka ile siku utajaribu ndo nakuta kumbe kitu ina slap. Kama omena na mayai uchanganye hivi.
Eh.
Huyu mtu hiyo sina slap jamaa, wenye wanajua kuhusu omena mayai hapo mixture. Comment hapo chini, au sio? Chips na matumbo mazee wa bara jamani, jamani, jamani. Mmetuonyesha mambo hii festive season, lakini karibuni tena jamaa, hivyo ndo kunaenda, au sio?
Mhm.
2026 imeingia. Podcast now I hope ita grow by the end of this year. One of the goals ni tukuwe tumefikisha a good number of subscribers. Kwanza asanteni sana kwa wale wenye wamesubscribe. Alafu pia tuko Vulai pale nini Facebook. Tuko ndani ya Facebook sahi, nitakuwa na tuna post pia Facebook apart from YouTube na Spotify. Tuko ndani pale Facebook, au sio?
Mhm.
Yeah, kwa hivyo jamaa check in hapo jamaa za Facebook, drop in your comment, like, share to your friends. Community igrow mazee. 2026 mazee, at least to target ni 1,000 subscribers by the end of the year. So let's do this mazee, ama vipi?
Yeah. Yes.
Sasa tuko 135, jamaa wameongezeka from the last episode mpaka sasa. Kwanza asanteni sana kwenye wametujoin. Kuna watu kule Facebook kwanza, kuna kina Njeri Kimunya, kuna familia yangu kina Contalex pale, kuna kina KO ama ni KXO, XO hapa Marereni, au sio? Wamejoin familia, wako watu wengi, wengine naweza leave out mazee. Ndio maana saa zingine wanaogopa kuwataja, lakini mazee, shukran for joining the community. Now let's make it grow, let's connect mazee. The aim ni kuconnect, connect podcast, yani kuconnect na watu. Ndio maana najisikia niwaite connectors, au sio? Ama vipi? Unaje?
Mhm.
Connectors inaingiana?
Yeah, Connectors is a good one, a good name.
Yeah mazee, so apart from that mazee, kuna story ingine yenye inanibo nowadays mazee. Moving on from hiyo mambo na festive season. Kwanza before tuingie hapo, kwa sababu it's a little bit sad. Kumekuwa na trends hii festive season, ma 3D t-shirt. Watu wana complain nasikia. Unaje Amore kuhusu hiyo maneno?
Eh, ni trend na wacha watu wafanye vile wanataka.
Yeah. Au sio?
Hata mimi niliona like iko kwanza t-shirt ni ya white.
Hii t-shirt ni ya white, hii t-shirt ni ya white. Keep distance. Mimi napenda venye jamaa t-shirt ni ya white, lakini wa enjoy shida.
Wacha watu waenjoy. Kama wewe hauwezi ivaa, wachana na wenye wanaweza ivaa waivae.
Yeah. Mimi niko na shida lakini na jamaa za wengine, an adult.
Mhm.
Mtu na mandevu kama mimi, wacheki.
Alafu unapiga 3D t-shirt msee. Wewe pamoja na mbogi yako ya machizi hapo like mazee. Yeah, pardon jamaa kwa hizi kelele, najua nitajaribu kutoa background noise na DaVinci Resolve kama kawaida. Lakini ikishinda pia tunaruka pale Adobe kwa wale jamaa zinaelewa hiyo terms, lakini yeah mazee, so mazee mambo kama hayo. Nilikuwa nasema nini? Hiyo sauti ndio imeni distract kidogo. Unajua ubaya ukiwa nje unakuwa distracted easily mazee.
Hizo tisho za 3D.
T-shirt za 3D mazee, everyone everywhere, t-shirt ni ya white mazee. Big up jamaa. Watu wamejump for kids kufanya hiyo maneno is okay, lakini mtu mzima mzee unaenda ule, hapana mazee, hata mimi na unashukishia ukipiga hiyo maneno mazee,
Yeah. Wacha watu waenjoy nguo zao.
au sio? Lakini mademu walikuwa wanakaa fiti, mademu wako fiti mazee, maboys ndo na si I love them ladies mazee.
Wewe uko na issue tu na boys. Mm?
A good number of my subscribers hapa ni madem mazee, na nawashukuru kwanza wenye mwanzo mwanzo madem walikuwa na subscribe mazee, sikuwa na expect, unajua na expect kwa sababu ni podcast iko kinda misogynistic nini, wajua wanaongea kuhusu music, rap music mostly, hata kama saa zingine tuna get soft kina Zaituni na nini, lakini ndio hivyo, let's connect, au sio?
Mm. Mhm.
All genders, no gender, no discrimination.
Mhm.
Ndio maana tuko na Miss Aliero hapo behind the cameras, behind the scenes, au sio?
Mhm.
Jamaa, subscribeini. Kama umefika hapa na huja subscribe, tafadhali subscribe. Na tu community grow, kwa sababu cheki sahii bado sijaanza ku get bag money from this thing, na ina consume do msee kutengeza hii podcast, kuirun, I mean ina cost something. Apart from do kuna energy, siwezi wadanganya. Ndio maana nimeweka pale chini, unaweza donate kwa PayPal, au sio?
Mm.
To make the community continue growing. Kuna jamaa zimekuwa zikitutumia ka kitu mwanzo mwanzo, zimesupport hizi mic, hizi vitu zote ni support ya machizi connectors, au sio? Na ukitaka nikutambue zaidi, ukuwe part of history, I can even mention you on episodes here mazee.
Yeah.
Ukisponsor something you can donate hapo PayPal, link iko hapo chini. Kuna pia Mpesa till number unaweza rusha, au sio?
Yeah, kwanza hiyo kumention sponsor.
Yeah,
I think hiyo ni kitu poa.
tuifanye 2026, au sio?
Tuifanye. Mtu ana sponsor an episode.
And yeah, kama hii haiko sponsored,
Tunam big up ama ni kumshout out.
yeah,
Yeah.
tutagrow jamani, watakuwa part of history.
Yeah, tunamtambua kama community.
Yeah, na the aim ni kuconnect mazee, kujitangaza.
Mm.
How do you get the bag? Unafanya biashara gani? Jamaa, hapa tuko 135 same. Niko sure kuna some people hapa kuna biashara biashara.
Mm.
Hit me up mazee. I want us to connect mazee. Let's create a community mazee, au sio?
Mm, mm.
Yeah man, ndio hivyo, subscribe, tuma kitu ukiweza. Kuna wale wana, si lazima pia utume kitu. Kuna machizi wengine pale wana drop an emoji pale kwa comment box, au sio?
Mm. Mhm, mhm.
Hiyo pia napenda sana.
Mm.
Kuna regulars pale mazee, alafu kuna likes pia, kuna shares.
Yeah.
Yeah, but since nimekuambia kitu ina consume energy na mazee, if you want to be part of our history unaweza tuma kitu mazee, tukumention jina lako hapa.
Mhm.
Yeah, hii episode haiko sponsored na anyone mazee, naweza sema iko sponsored na DDDot, au sio?
Yes.
Only that's the only sponsor who is me. And yeah mazee, yeah. Moving on mazee, siku hizi kuna hurt animals mazee, wanyama huku mtaani wameumia, mapunda, very sad.
Mm, yeah. Mm.
Sijui ni nani anafaa kushughulika, sijui ni county, sijui tunafaa kuripoti wapi. Unaona punda amevunjika mguu, unaona sijui hakuna mtu anashughulika, hata anaweza dedi hapo, mpaka adedi ndo watu washughulike labda kumzika kwa sababu anatoa harufu.
Mm. Yeah.
Lakini vitu zingine mimi sijui nitamsaidiaje kama mwananchi, lakini inaniboesha kitu kama ile. Nadhani hapo ndo tax zetu huwa zina nini, zinaingilia kati ama vipi?
Mm. Yes, kuna wale wase wa animal rights.
Yeah.
Mi I guess wanafaa na I think kila mahali, kila constituency iko na ofisi yao, si ndio?
Wanafaa, yeah. Sasa
I think hiyo ni kazi yao, wanafaa waende wakiangalia like Juu ukiangalia ni mingi sana na zinateseka.
Kila county, yeah, wako na hao watu wa animal rights ama nini? Ni mi sijui kuna watu kama hao, mi sijui kusema ukweli, na accept tu.
Yeah. Wako, wako. Hebu wewe jaribu kubeba kuku kwa bike ikiwa upside down ndo ujue wana exist.
Yeah. Vibaya. Wakati lakini sawa, check.
You know they come.
Hebu jamaa they come, tuambie.
Me for me I think wanakuja ile time yenye wanaona maybe kuko na something to gain from it.
Ka kitu kidogo.
Yeah, juu wanaona definitely kama ni kuku umebeba upside down na unaipitishia kwa upepo utatoa kakitu.
Oh.
But ile donkey yenye kuku imevunjika, they don't know the owner.
Okay. Bana, wakumbuka, yeah, endelea.
And so maybe I think, sijui, but nafikiria hivyo cause wana fight their responsibilities, their responsibility kushughulikia hizo animals.
Wakumbuka, Yeah, wakumbuka kuna ile movie yule jamaa alikuwa accused of being a horse killer. He accused me of being a horse killer.
Yeah. Mpaka mtu anakuwa so emotional.
Wazee anakuwa wazee UK hapa Kenya mchizi hata hizi mind mazee. Anaweza kuwa hata na brag huko nje about horse killer ama donkey killer mazee.
Eh,
That's very sad.
eh.
Jamaa tuambie hapo kwa comment kama hawa wanyama huko mtaani wanaweza saidikaje na kama ni county inafaa kushughulika ama ni polisi ama nini, sielewi. I don't understand, man.
Kuna nini ingine nimeona online imehappen juzi, I think this year, of someone mwenye ameua a python. Hii python ilienda, umeona hiyo stuff?
Yeah. Yeah, nimecheki alimove around, alikuwa anatembea ameshikilia ile design. Amedeal nalo mwenyewe yani.
Yeye mwenyewe, alafu KWS wamekuja kumninio kumcompensate cause hiyo python iliua mbwa yake.
Yeah. Okay.
Yeah.
Ojawa sawa, lakini ati leo lakini sawa.
Eh, si alipata ikiua mbwa yake ndo akadeal nayo.
Okay.
Yeah.
Sasa until ikudhuru ndio wa kucompensate ama nini?
Na ikuwe aired, kila mtu aone, ndio inabidi wana step in.
Maanake wakisema huyu jamaa aliua tu python au yaweza kuwa issue ama nini? Sijui, lakini hizi vitu. Mi napenda jamaa watuambie hapo kwa comment animal lovers mazee. Kuna mabeshte zangu wanapenda animals, wengine hadi wana kiss wanyama mazee, afu wanaenda kiss my boys zao. Very sad. Si ndio? Anyway, hizo ndo maishu zenye nimecheki. Kuna hiyo story imekuwa ikiniboya, wanyama wanaumia mazee mtaani man. Alafu yeah, kuna issue ilikuwa nataka kuguzia hapo lakini sitaiongelea kwa sababu niliambiwa siongelee, iko very sensitive, lakini nitaigusia hivyo hivyo, au sio? Mbona talking about how women wa siku hizi mazee compared to the predecessors, tuseme our parents, hizo generations zingine, mbona women wa siku hizi huwa wana insist on their guys helping them in the kitchen?
Kwani kuna makosa gani guys akisaidia na kitchen?
But wana insist, lakini as in for nini, that previous generation we never saw our fathers do, like we never saw them in the kitchen. Lakini siku hizi it's like if you don't do that, hata kwa ukiuliza hata machizi, it's like you have to do that. Sijui kwa nini. Is it a good thing ukiangalia?
Kwani is it a bad thing? Is it a bad thing you helping out?
No, it's not a bad thing, but yani kuna venye kuna helping out, unaona?
Then
Kuna helping out na kuna ile nyingine sasa, eh?
Gani hiyo?
Unapata mchizi ana live in the kitchen like half of his life, unaona? Akitoka kazini ni
Anaingia kitchen. What if anapenda kupika?
yeah, what if anapenda kupika, but is it right? Like okay, anapenda kupika, so he always cooks in the house. Our fathers knew how.
And what's wrong with that?
Ah, cheki, mi vitu zingine hapo mi naona tu it's not fair for a man to be living in the kitchen while he has somebody, a female, a partner.
Then yeah, okay, sawa, kama tutaenda in that route, then pia it's not right for women to work.
Yeah.
Wanafaa wa maintain to home, Wafanye kazi.
Yeah, it's not Yeah.
Sasa wewe utaki kuambiwa uingie kitchen, lakini unataka kusaidiwa kupay bills.
Okay. Sasa cheki.
Unaona?
Kwa hivyo it's like
Si hivyo, unajua ndo naiweka imefika huko. Mimi sikuwa nataka ifike huko. Wewe ndo umepush hiyo button imefika huko. But nyinyi men mko so fast kusema, "Oh, tunaonewa, cha tu tunasukumwa jikoni." Lakini when it comes to paying bills, mko so okay with cost sharing.
Okay. Lakini cheki.
Kama ni kila mtu ashike lane yake, ni kila mtu ashike lane yake strictly.
Kwa hivyo nataka kusema okay, the woman should not help in paying bills if she's the one doing the house Yeah.
No, house chores. Yeah, kama mwanaume atakataa kusaidiana sasa, si kila mtu ashikilie nini yake strictly.
Kwa hivyo it's fair for a woman, for that woman not to be helped kama yeye anaishi nyumbani, si ndio? Hiyo ndo kazi yake. Kwa hivyo sawa, that's not my job, I should not even touch. Kwa hivyo cheki hapo helping
Hapana, ndo maana tukianza hii conversation nimesema is it wrong you helping out? Unaona?
It's not wrong.
But uka insist ati wanaume wanafosiwa. Ni kama wanafosiwa. Nani anaforce mwanaume surely kuingia kitchen?
Cheki, si kuwa forced. Kitu namaanisha it's like a norm nowadays. We niambie mimi nowadays, lakini nowadays
Me, I've seen men siku hizi wanapenda kupika. Hata content creators wengi wa food ni men.
lakini Lakini it's a now thing, ona.
And what's wrong with that? Those men are not complaining.
As in that change, That change, no, I don't like that change.
Wewe ni wewe kama upendi.
Men should get out of the kitchen. Men, get out of the kitchen.
No, men, we love you in the kitchen.
Nafaa nimwongeze Andrew Kibe, ongeza 29th rule hapo. Get the fuck out of the kitchen.
No, men, we love you in the kitchen.
Take it. Men want to eat their women's meals.
And they do.
And they should all the time. Wacheki?
Not all the time, most of the time. Not all the time.
Okay. So, angalia, kwa hivyo angalia, if a man is engaged with paying the bills, ndio?
Most of the time.
Those are his roles, ndio? Alafu the woman is a housewife, si ndio? Umeniambia bado the man should help the woman sometimes in cooking, si ndio?
Yes, na kulea watoto.
Yeah, si ndio? Kwa sababu he's the husband, si ndio? Also, I think on the same point, the woman should help the man in his responsibility kwa sababu cheki, si ndio?
Yes, we do. Do you know how we do it?
Yeah.
Hmm?
Emotionally.
Emotionally, we are your pillows.
Ona venye mahesabu haingiliani.
You know? Wacha nikwambie, when you come home you're stressed from work, unaona? Ukiwa stressed ni mimi inani affect, unaona? Kama kuko na watoto, unajua watoto wataniuliza, "Eh, mbona daddy yako hivi?" Sasa mimi I have to cushion all that.
Cushion kwa hivyo.
Yes, I have to. So me being I'm your cushion, bwana. We ukitoka huko na stress, ukikuja mimi ndio niko hapa na kutuliza hiyo stress. It is work. Yeah.
Lakini cheki, watakusema pia wewe as the female, wewe ndo una participate kwa kutuliza mtu stress peke yake.
Hapana, wewe kwenda.
Kwa sababu wewe in the process of kutuliza na stress, wewe ndo unatuliza stress, unacheki? Moving on, wazee, cheki. What have you been watching? What have you been listening on? Sikuwa nataka kufanya zile ma Spotify Wrapped, Konnekt Wrapped ama nini. Nilikuwa nataka kuongelea kuhusu artists that who had a good year in my playlist. Kuna wasanii wenye wali have a good time in my playlist. One of them ni obviously, guess, hebu guess.
Njerae.
Njerae obvious alikuwa. Nani mwingine?
Female ama male?
Yoyote, drop names tu.
Yeah.
Juu ndo uko na mimi.
J. Cole.
The funny thing, J. Cole hajakuwa kwa hii 2025 yangu sana vile.
MK.
MK64, yeah.
Toxic.
Toxic Lyrikali, definitely.
Nani mwingine?
Yeah. Tunawasikiza jamaa, tuna yeah, Manase, Xenia Manase.
Xenia. Yeah.
Yeah, King Yeah, Zaituni na ile Labor of Love, album yake ingine kali Uswahili.
Zeituni.
Alafu kuna Tanzania Barrett.
Yeah, Tanzi.
Yeah, alafu yeah, kina MK64, Taliban Halisi, kuna King Madi, BNXN wame have a good time in pia J Dot maze, DD Dot.
Pia J Dot.
By the way, kuna video yenye nimekuwa featured bag by Big M aka Prof MJ, tulifanya naye episode 15 mazee. Hiyo video iko out there, nenda uicheki mazee. Alafu yeah, pia apparently nimekuwa nikijisikiza sana, sijui kwa nini. Maybe ni kwa sababu kuna some work rappers in around here locally, very many of them. Yeah, lakini kuna some good rappers around here pia.
Yeah, kuna some nice, very, very nice rappers.
Yeah. Kama some regular on the podcast, kuna Kunta Lex, Bill Ma wanatoa album inaitwa Be on the Lookout Bolo. Alafu wana drop ngoma I think moja moja. Kuna ngoma fulani inaitwa Danger. Danger ni ngoma fresh. Kunta Lex, nendeni mcheki. Locally kuna Ibrange pia alitoa video Panga Kiunoni, nimekuwa nikisikiza sikiza. Alafu kuna mwisho huu mwaka kulikuwa na I hope your music haita interfere sana. Zion alitoa album inaitwa aitwaje, Ghetto Fantastic. Alinitumia mazee, asante sana Zion K Mod mazee, big up, shout out mazee. Alikuwa hapa on the podcast, mwezenda mcheki hiyo episode pia. Kuna ngoma pale zenye zilinifurahisha sana kama Shungwaya, very nice song, Mijikenda yani Giriama, yeah.
Yeah, it's a nice song. It's a very nice song.
Ameimba na Katoi wa Tabaka, legendary stuff mazee. Alafu kwenye the same album kuna ngoma gani? Kuna Chakacha pia. Hapo mazee, Chakacha is a nice vibe mazee. Nikiongea kama msanii mazee, huu K-Mod huwa mabiti makali, sijui anajiekea yeye mwenyewe ama vipi? Maana that's a fucking dope beat mazee. Najisikia kurukia by the way. Chakacha, nice vibe mazee. Ghetto Fantastic, nendeni mcheki K-Mod up there mazee. Alafu kuna pia jamaa anatoa video sana shamba, Simba Zee na Black Mtengwa sana shamba. Ngoma iko fresh pia. It's a good song. Napenda hiyo flow kwanza ya Mtengwa. Jamaa anasema haoni akienda heaven mazee. Huyu rapper Black Mtengwa.
Kwa nini?
Vitu zenye anafanya. Kwa hiyo ngoma inaisha hivyo.
Eh, ni msinful.
Yeah. Alafu pia Simba Zee kuna ngoma fulani alitoa inaitwa California. Ameficha Master Kimbo mazee. Big up sana huyu jamaa, at least wamemrudisha kwenye game. Master Kimbo legendary mazee. Hiyo ngoma inaitwa California featuring Tricks HR, jamaa wa Kilifi wa jamaa. Is a good song mazee. Talking about Master Kimbo, pia alikuwa featured na mchizi mwingine anaitwa Hood Rapper kutoka Malindi. Hiyo ngoma nimesahau jina lake, lakini it's a nice song. Master Kimbo naona ni kama jamaa anamrudisha rudisha kwenye game. It's a good thing mazee.
Yeah, ni poa.
Wale jamaa wamjui, eh?
Ni poa, he's a good artist.
Yeah, usiwamjua Master Kimbo, English Gold.
Yeah.
Oh, yeah, Barefoot Gang mazee. Huyu jamaa legendary mazee. Mwenye amjui Master Kimbo, this is a legendary rapper from Kilifi ama sijui niseme huku Pwani ama Kenya, yani god damn it mazee. Yeah, so that's what's up. Artists that you probably don't know, hawajui. Hawa I'm pretty sure nikitajia watu wengi hawajui. Kuna Mvua, huyu nilimsikia kutoka Mwafrika wa Iko Nini. Kuna ngoma fulani inaitwa Panda Basi na ngoma nyingine inaitwa Malindi, very nice song. Alafu kuna msanii fulani nimekuja kumsikia anaitwa 26, yani 226, yani inaandikwa tofauti. Ana ngoma fulani inaitwa Wewe ni Wangu na Sina Nia. Kwa hizo ngoma mbili kwanza on repeat in my playlist mazee. Alafu kuna XO na Nikita Kering, ile remix moto, nice song.
Yeah, moto.
Lakini yeah, probably mnamjua Nikita. Tanzia probably amjui. Virusi Mbaya na hizi mangoma zenye amekuwa akitoa na Scar Mkadinali akimwambia I receive maua. Very nice songs. Kuna hiyo 1 2, alafu kuna ngoma gani nyingine yenye amefanya? Kuna ngoma kadhaa amefanya Scar na Virusi Mbaya. Virus ama Virusi Mbaya ni rapa fulani kutoka Kibera namba 8. Huyu msanii kwa watu wenye wanajua alikuanga kwa group pamoja na this rapper Octopizzo mazee. Wenye wanamjua Octopizzo uko probably unamtambua.
Kama umjui basi nadhani waishi chini ya gome or something. YGB. So Virus mazee wako vizuri mazee, watu wanamkubali pia mimi namkubali. Na hizo mangoma zenye amekuwa akitoa na Scar Mkadinali. Scar Mkadinali pia amekuwa akifanya ngoma na King Kaka, lakini yeah, hao jamaa wanaongelewa kwa enough podcasts. I don't really need to talk about them. Yeah, so hizo ndo vitu nimekuwa nikisikiza. What have I been watching? Kuna hizi movie tumekuwa tukiwatch, mingi tumewatch na Mrs. hapa, Chief of War. Waonaje? Rate it out of 10.
Chief of War, 9.
9.
Yeah.
Okay, no, yeah, nice. Mimi naweza ipatia kama ya venye iliisha yani kama 7 hivi. Chief of War, Jason Momoa, yeah.
Oh goodness. 7. Okay.
Kuna kitu kama vitu noma ni vitu kama War Between Land and Sea ile pia.
Yeah. Ah, that one is a 10 over 10.
Au sio?
Yeah.
Hiyo ni series nyingine kali pia, War Between Land and Sea. Mchizi ana fall in love na mermaid. Ndio zile story tu za pwani huko, jamaa ana fall in love na kitunusi, au sio?
Mm.
Jamaa anapotea baharini huko. Kama kuna story fulani Watamu, jamaa fulani alipotea huko kwa magome huko, Meru fulani. Sijui kani story ama ni vipi. Jamaa wenye anajua story, hebu commentini hapo chini kwa comment box. Maanake tuko kila mahali, Facebook, Spotify, YouTube. Subscribe kama huja subscribe, au sio? Alafu movie nyingine kali pia, Atomic series, hiyo pia wazimu, not a movie, it's a TV series.
Yeah, Atomic pia ni poa.
TV show kali, drug dealer fulani wanajikuta wako na uranium ya makatelo wanataka kulipua nuclear bomb.
Yeah. Na kuna a jihadist hapo.
Kuna jihadi hapo mazee.
Mm.
Yani kuna yani hiyo naweza ipatia 8 mazee.
Yeah, hiyo ni nice. It's a nice one.
8 out of 10, si ndio?
Mm.
Sheriff Country sijamaliza. Unaonaje? Ikoaje Sheriff Country?
Ah, Sheriff for mimi nitaipea kama 6.5. Yeah.
Okay, huyu ni sheriff fulani mdem hivi kwa hood fulani huko mtaani US huko. Zile mitaa zao za bundubundu kiasi huko, zinaitwaje zile towns? Whatever man, endeni mcheki. Alafu yeah, Diddy The Reckoning, 50 Cent.
Mm.
God damn it, hiyo kama hujaiona mazee, you are missing out mazee.
Mm. Mm.
Au sio?
Yeah, it's 50 Cent ni msee mwingine mpeti sana.
Yeah. Na kuna ma documentary mengine lakini hii mazee hadi iko na episodes.
Na we
Na nasema tena kuna nyingine nadhani iko na season 2.
bado
Da da, jamaa kuisha yeye.
we yani ame make it his business kuharibia Diddy jina hivyo like.
P Diddy. Mazee. Another TV show, Man versus Baby.
Yeah, Mr. Bean.
Yeah, very hilarious.
It's a nice one.
Ni kama sequel ya ile inaitwaje Man versus Bee kwenye wamecheki. Rowan Atkinson, Mr Bean, wazimu, legendary stuff. Alafu Death in Mordor, sijui kama ilikuwa nimeiongelea kwa podcast nyingine, Death in Mordor venye wanaiandika Murdaugh. Jamaa icheki kama wanajisikia mambo ya majua. Stand up comedy shows specials, kuna Dave Chappelle sijaiangalia bado, nataka nicheki, lakini zenye nimecheki kuna Josh Johnson, unajua huyu jamaa aitwaje?
Yeah, ule mwenye
Nadhani alikuwa anaongea kuhusu P Diddy most wazimu, so mtambua.
yeah. Mm.
Alafu Alice Dick ako na Mondays inaitwa Mondays, hiyo special yake wazimu pia mazee, very fun hiyo kicheki kwanza after umekula ma design, mazee uta nini, uta enjoy.
Yeah. Unaenjoy.
So yeah, let's get into, yeah,
Alafu ya Kevin Hart.
Kevin Hart pia kiona special yake tulisikia,
Eh, ilikuwa inaitwaje? Elderly ama ilikuwa inaitwaje?
yeah, kitu kama hiyo pia ilikuwa hilarious as fuck.
Yeah, ilikuwa nice.
Yeah, more or less. Kwa hivyo cheki hizo ndo zenye tumekuwa tukicheki collectively. I think kama wewe kuna yenye labda ungependa kugusia kwa vitu zenye umekuwa ukisikiza, labda new artist ama new movie or series, niambie.
Eh, pana mimi by the way,
Joshua Baraka nimeongea kuhusu wewe. Morocco, touchdown ni Morocco. Yeah. Joshua Baraka had a good year in my playlist pia.
Mimi apparently tumekuwa tukisikiza the same thing, tunawatch to the same thing.
Sawa sawa. So let's get into the podcast, mazee. Kuna this art, mazee, of knitting. What happened to the art of knitting, mazee? Nakumbuka kina mamangu akitengeneza, Mungu amrehemu, zile wakiknit vitambaa.
Vitambaa.
Nadhani ma smartphone ndo amekuja kuharibu. Nyinyi wanawake wa siku hizi nyinyi, niko na nyinyi. He, ati knitting pia hamfanyi kwa sababu mko IG, mazee. Ni wangapi wanafanya?
We.
Na kama ni knitting ni zaitwaje zile?
Crochet.
Crochet. Tena ni hakuna zile mavitambaa, lakini walikuwa na maswet
Zile vitambaa, zile za viti.
na yeah.
Unajua ni vile I think hakuna hiyo skill kwa sababu sahii nobody anatandika vitambaa kwa viti anymore.
Au sio?
Those days unajua ilikuwa yeah,
Lakini it's a nice piece, it's a nice skill, it's a nice art. Ama vipi jamaa?
it's a nice skill, but pia wacha nikwambie, unaona hiyo when we were little, when you boys mlikuwa kwa mkitengeneza magari na ball za makaratasi, sisi tulikuwa tunafumua sweta.
Yeah. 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 Mazee. Yeah.
Mimi personally nashona na ile vijiti ya kifagio.
Okay.
Yeah. So iko tu kwa madem, in one or the other utashona tu.
Lakini we naona unashona lakini si as much, lakini pia najua watu pia wanashona, si hata si need, as in kuna venye women have that skill, ukimwona hata akishona nguo ama nini, you have that skill, lakini ni kama sahii inakuwa suppressed. Kuna activities kama zile ungepata wamama wamekaa wanatengeneza zile, ona watoto wao wanapata visweta. Mimi nilikuwa na madhangu ananitengezea sweta zile Marvin tukiwa kule kwa baridi.
Na boshori.
Yani madesign wazimu, yani sweta, yani sahii watu wanaifanya, yani watu rare, yani ni rare watu waifanye, ona. Na yani it's a good skill. What happened to the art of knitting? I wish ingekuja ingerudi mazee. Kuna
Imagine iko, no, iko juu unaona kama sahi kuna watu bado wanashona mats.
lakini si sana, si sana. Yeah. Yeah. Lakini yeah.
Iko, I think ni about passion.
Lakini angalia.
Kama mtu hauko passionate about it, you won't do it.
Yeah. Lakini back then ilikuwa
Kwanza kukukuwa na options za vitu zingine. Sahi options ni mingi, kuna content creation. Mtu anakaa anaona kuliko ni maintain nikicrochet, wacha ni record TikTok.
acha record TikTok. Mazee,
Unaona, wacha ni dance.
angalia, kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa common kitambo, ona. Like every household, I'm pretty sure. Yani watu wengi wanaweza relate na hiyo story ya wazazi wao walikuwa wakiknit. Like, lakini sasa this generation wanajikeep busy na mambo mengine ambayo hayamo, ona.
Yeah.
Lakini naweza big up to this generation kwa vitu vingine. Kuna culture zingine zenye zinakuwa introduced kama venye sahii hiyo story ya kuditch the hizo ma fake hair. Ona, that's a good trend by the way. Watu wamekuwa wakiditch zile manywele braids, yasemekana ni harmful, ona. Watu kwa hii wanawake kwa hii episode mazee, sijui watu kama wata unsubscribe ama ni nini. Lakini cheki, subscribe-ini. Mimi ni vitu ambavyo nimesikiza kwa watu ambao wamefanya research, ona. Mimi pia nimetafuta tafuta kiasi kiasi, ona. Wanasema braids kwanza, the fact that huwa ni kama zina pull your hair, ona, it's not good tayari hiyo. Na nikiangalia inakaa logical, si ndio? Ni kama tu mtu umebeba chupa ya ile ndogo ya maji na mkono hivi, unaweza ukamanage, lakini for how long will you carry that?
For how long?
Unaweza ukiambiwa ubebe hiyo kitu for one day, inakushinda, si ndio?
Yeah.
Na hiyo nywele iko pale sasa ina pull that thing for weeks. As in cheki, jamaa wana sijui kama ni vipi, lakini hata zile human hair yasemekana zinachukuliwa zinapelekwa kwa factory, sijui zinafanywa nini tena, alafu ndo zinauzwa tena. Kwa hivyo si as the best. Art zingine kama watu wana ditch hiyo, that's good. Watu wana embrace natural, of which is good. Hiyo naweza big up watu wa sahi, kwa sababu millennials na watu wenye walikuwa hapo kidogo hapo nyuma, baby boomers, ilikuwa the trend ni ku have a straight hair kama mzungu.
Waweza sema kitu kuhusu hiyo, labda nisionekane kama nimewafinya sana.
Wewe umewafinya sana ama hujawafinya sana?
Mimi nimewafinya kiasi. Alafu kitu kingine wa sasa, kuna hawa mama watoto wao wanawavalisha hizi vitu. Ona, lakini mimi siwezi walaumu, ni kama tu ile kuna vitu zenye waweza jaribu kuexplainia watu of the previous generation wasi understand. Ona.
Hata saa hii tu kuna watu hawezi understand. Yeah, I think knowledge kama hiyo tu.
Yeah.
Yes, iko ni izidi kukua out there, alafu mtu anapatiwa option ya kuchoose.
Lakini iko out there. Yeah, ndo mtu akiamua anajua Kenya ni conscious decision, unaona?
Yeah. Mtu anapewa option ya kuchoose whether to go natural ama yeah, aendelee tu kukua at risk.
Sasa ama aweke tu hivyo hivyo. Mimi na advocate for natural mazee, kwa sababu mara nyingi ukiangalia hata sawa hizi nywele zingine most of them si African, haikai African, unaona? Afadhali watu wa embrace their African hair, wa feel free. Unapata mtu amesonga anaanza ku halali vizuri, anaumwa na kichwa sijui for 1 2 3 days. Yani
Si ndio urembo.
ndo urembo, ya nini uumie kwa sababu ya urembo?
Ndio urembo tu wake.
Sawa, lakini wajua, fanyeni mambo yenu. Mi sitaki kuonekana misogynistic sana, lakini mi nawapatia tu ile information ambayo niko nayo. Watoto nao wanakuwa forced to wear these things. Hiyo ndo kitu yenye sasa inibambi. Katoto kako like 3 years old kamepigwa jibraid sijui linafika wapi. Da, kichwa hata kiwezani na hizo nywele mzee.
Lakini ujue saa hii bado kuna wase wanatokea wanatengeneza zenye ni organic.
Yeah. Okay.
Yeah. Ni artificial hair but ni organic.
Okay. Sawa.
Yenye yeah, sasa hiyo ndio, but definitely ni very expensive.
Kuna okay.
Juu ni handmade.
Sawa.
Unaona?
Kama ni handmade.
Yenye inakuja kureplace hii ingine, hii this plastic hair.
Yeah, maanake yeah, inasemekana kuna some chemical components hapo zenye si nzuri pia.
Yeah, ni carcinogenic.
Mazee. Kwa hivyo jamaa, do it at your own. Kama mimi nimekupatia hiyo info mazee, sahii unajua. Kama hujui, kama huniamini pia nenda upige research yako mwenyewe, alafu wakati unaenda saloon unafanya hiyo kitu ukiwa conscious about it, au sio? We love the African hair mazee. Wajamaa jamaa wenye wanapenda African hair, hebu drop in ya comment hapo. Maybe madem hawajui kama tuna exist, au sio? Yeah, alafu pia anaweza kutafuta pia, lakini sije comment box ikageuka dating site. Mazee, moving on mazee, kuna kitu poa imekuwa ikifanyika. Artist wanasemekana watalipwa via eCitizen. Inakaa kitu poa.
But sasa ni how much?
Yeah, wanasema afu waka expose venye walikuwa wakikula mapeni mazee, pesa yenye inakuwa na collect na yenye inakuwa distributed. Sasa I hope ni Dennis Itumbi I think ndo ako in charge of that nini. I hope tu, hebu jamaa wa kwanza wasikize hii part ya hii video.
Now all royalties of Kenyan artists in the country will henceforth be collected through eCitizen, ending fragmentation, middlemen and cartels who have taken advantage of the industry players for decades. This is among reforms that will be instituted in the industry through this Office of the Special Projects and Creative Economy, a move that is projected to turn around the sector within the country. Timothy Kipnusu now has the details, as artists have welcomed the reforms, noting that if this is implemented, will be the beginning of fair play for artists in the country.
The Office of Special Projects and Creative Economy Coordination on Sunday announced the most consequential reform of Kenya's creative economy since independence.
For decades, Kenyan artists have created value with a broken, captured system ensuring that they never saw their money. Royalties were collected but not paid fairly. Audits were done but not acted on. Promises were made but cartels stayed in charge. That era ends now. It ends today.
Speaking to the media in Nairobi, the head of the docket, Dennis Itumbi, revealed the complete reset of royalty system, which has been long delayed by entrenched interest that profited from opacity and confusion.
In some years, over 85% of artists' money never reached the artists. That is why even you people of the media have been involved in very many fundraisings for artists.
Artists who are supposed to be the richest in society, are supposed to command influence, are supposed to be in charge of the social sector, have become the bottom of that sector.
Itumbi said his office is committed to changing and transforming the industry to become one of the most profitable ventures in the country.
Yeah, so waonaje hiyo maneno? Hiyo ulikuwa sema inakaa kitu poa.
Mimi I hope ni kitu poa.
Yeah.
And I hope kama watawalipa some reasonable amount. Unaona kitu itawasaidia, kitu itawamotivate kukuwa more creative.
Okay.
Yeah, 'cause wasanii ni watu important.
Mazee, hao ndo wanameka, yani wanatupatia soundtracks of our lives, au sio?
Yeah. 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 Yeah, wana make life inakuwa at least bearable.
At least hiyo ni poa mazee. Jamaa kama wata get paid via eCitizen, itakuwa distributed digitally fresh bila machizi kuingiza ingiza mkono, itakuwa a good thing for the artists, au sio?
Yeah.
Yeah, so kitu kingine kuna Kipchoge legendary Daisha, I'm not retiring, I'm not retiring, I'm evolving. Mchizi Daisha is not retiring, he's evolving into another human being ama sijui another species.
Evolving.
Mchizi ana plan za kurun in the Antarctica mazee.
Yeah, alisema anataka kunini nini continents zote.
Mazee. Anataka kurun in all the continents mazee.
Ni nice, ni nice sana, yeah.
Hiyo ni nice. Mchizi anataka kurun even in the Antarctica. Huko kwenye ice msee. Weza imagine Kipchoge on ice msee. Legendary stuff, au sio?
Ataweza, si ametrain ile mahali ni Iten.
Iten.
Na ile mahali vile ni kubaridi sana kwenda.
Lakini Iten Antarctic. Yeah, niko barida. Cheki, lakini enyewe iweza maybe mchizi, lakini alidaisha no human is limited.
Yeah, anaweza.
Nadhani amerudi kwa ile kujikimbia yeye solo, maana hizi manini hizi ma Olympics hawezani hizi. Alishindwa ile time. Sasa acha akimbie akifanya yani for a good cause yani, au sio?
Yeah, unajua alishindwa juu pia yenyewe anazeeka.
Anazeeka lakini is not retiring. Trying to evolve.
Ana evolve.
Yeah man, that's good man. Another hapo hapo kwa marathon kuna mchizi mwingine Mo Farah mazee. Kuna documentary nimecheki pale by Daily Mail. Mo Farah, kumbe lile jina ambalo alikuwa anatumia si yeye mazee, si jina lake. Mo Farah si yeye, yani anaitwa sijui Hussein Abdihakim or something. Alichukua identity ya mchizi, visa ya mchizi mwingine mazee, mchizi ateseka hapa Kenya, lakini eventually nasikia ame reconnect na amemsaidia kwenda huko maskani. Sasa sijui ni aje, lakini Mo Farah si yeye. Lakini niko sure ndugu zangu the Somali guys, my Somali bros, hawashangai na vitu kama hizi. Mambo kama haya ni mambo ya kawaida in that side, au sio?
Yeah.
Yeah, another thing may happen, Starlink wamepiga deal na Airtel na Safaricom pia walipiga, si Airtel peke yake, pia Safaricom wanasema wata boost networks maarea Bundu Bundu, so I hope nikiingiza Bundu kule mambo yatakuwa fresh. Jamaa ndio hivyo, internet ni ngori hapa Kenya, maskani kwingine. Starlink wamepiga deal na Airtel, kwa hivyo I hope mambo yatakuwa mazuri very soon, au sio?
Sa content itamwagika kumwagika.
Zitakuja, zitakaa mkuja, zitakaa mkuja. By then nafikiria ku separate history ya music hii ni patie another segment. Nimekuwa nikifikiria hivyo 2026 sijui ikuwe the year to do it. Alafu wajua nataka niweke mtu mwingine afanye hiyo kitu, sio mimi. Na kama jamaa wako interested in collaborating on this podcast maneno mazee, I'm open to that. Nishtue, au sio? Yeah, we can even do a podcast via video call ama via call, whatever man. Yeah man, so nikimalizia kuna hii issue yenye imekuwa ngori kiasi Watamu. Unajua I love Watamu, hii match nilitengeneza. Kuna maskani pale imekuwa taken, the only green area park looking like in Watamu imechukuliwa, inatengenezwa affordable housing mazee. Serikali apparently hiyo ni shamba ya serikali, sijui, siwezi sema wali grab, mi sijui, ona. Lakini hiyo base tu nilipita hapo juzi juzi, naona kuna fence, afu naona watu wana protest, ona. Sasa kuna hiyo maneno imekuwa watu wakiongelelea chini ya maji. Sasa sijui, naona it's a good thing by the way. Watamu wanahitaji, watu wanahitaji houses ama vipi?
Watu wanahitaji manyumba.
Yeah. But the location ndio ish ish kwa watu.
Yeah, hiyo location ndio. Juu ile mahali ndio mahali green ukiingia Watamu. Na pako evergreen.
Yeah. Pako evergreen pale.
Evergreen.
Unajua shida ni ile pia watu wako na memories napo. Kama mimi tayari ni yani niko na pale nilikuwa tukichill, kuna beshte yangu hata alikuwa anauza mananasi pale, ile shade, kuna some businesses. Kuna Street King alikuwa pale na ma hot dogs pale na ma extra mayo at some point. Pale kwa chief, yeah, wale jamaa za kupark magari.
Wale wasee wa cab.
Sasa nadhani hiyo change ndio inaleta issue kwa sababu unajua change huwa ni kitu ambayo lazima,
Lakini hata ukiangalia hizo nyumba za affordable housing si ni ghorofa?
yeah. Wana plan sijui 600 house.
Ni high rise, ni ma high rise, ni high rise houses.
Siko sure about that, yeah, alleged.
Yet ukiangalia hapo kwenye hiyo location ina make sense kukuwa na a high rise house?
Yeah. Watamu actually hakuna mali kuna high rises, na hapo ndio itakuwa the first place I think kutakuwa na magorofa ya kishua pale Watamu, au sio?
Sikatai, lakini do you see like kama it's logic ati hiyo location like hapo hapo junction?
Inakaa, yeah.
Mi sioni kama ina make sense. Mi naona maybe wangeweka kama kule Timboni Inn ama kule kama Dabaso.
Okay. Okay, yeah.
Unaona?
Mahali kuna already space.
Kuna space for all these people.
Yeah.
600 houses si houses kidogo.
Yeah. Hatuko sure kama ni 600 by the way, allegedly.
Allegedly hiyo 600.
Yeah, na pia si hatufuatilii hizi vitu sana, tuna react to news tu zenye zimefanyika mazee. Na pia Watamu is close to our heart mazee. Kwa hivyo cheki jamaa, kama serikali ishaamua pia jamaa wanafaa tu kumaintain, tuone wana mpango gani. Maana naweza imagine pale pia zile keja watakuwa na bonge moja la view.
True.
Bonge moja la view pia. Itakuwa ni si, yani itakuwa ni kama wako karibu na bahari, si mbali na baharini pale. Watakuwa na, yani wacha tucheki venye itakuwa. Kuna jamaa zimekuwa zikiprotest, lakini serikali ikisha decide jamaa wanafaa tu kukubali mambo kama hayo, au sio?
Hapana, hawafai kukubali.
Sawa basi, wajua cheki. Kila mtu ako na opinion, unaweza yani everyone has a right to their opinion, si ndio? Kwa sababu cheki, mimi naonaje, wajua More, unajua saa ingine watu wanaweza zusha, lakini sasa ika happen ikawa cost, yani ukapata ile development isifanyike at all. Mimi naona afadhali ifanyike alafu watu wa learn to live with it kuliko isifanyike at all.
Ya, kuna hiyo part, but pia mi naona serikali like me probably inakosea bila kuinvolve wananchi in decision making kama hiyo, na wanafaa wa involve ndio vitu kama hizi protests zisikue.
Yeah. Wananchi, yeah. Yeah. Yeah.
Unaona, wanakaa na wananchi wanasema tunataka kufanya hii hii na hii, tuko na land hapa hapa na hapa na hapa.
Yeah.
Wananchi wenyewe watasema sisi tunaona mahali pazuri ni mahali fulani hapa, tunaona pa maintain hivi because of this and this and this.
Yeah. Lakini yasemekana kuna like kuna an investor mwenye pia hawa watu wenye wana protest pia tunafaa tuwacheki. Maanake nasikia kuna huu niliona online pale Facebook Owen Baya akiclaim there's like like a white person behind the push against the people building there. Kwa hivyo pia yani it's not just, si poa to jump on things bila information, unajua. Na pia mi nikiangalia tu from the outside, ona hakuna development. Mmeleta development sawa, weka hapo tayari, watu wata learn to live with it, niko sure, kwa sababu yani nile tu it hurts, but ona nile story ya change hurts, yani lazima kuna venye itakukwaruza kwa sababu inataka kukufanya mambo, au sio?
Yeah.
Yeah, sasa yeah, hapo ndo ulikuwa tunamalizia hii podcast episode 16 mazee. Kama huja subscribe, subscribe, like. Yeah, jamaa wengine wa hawapendi nini, mweza niangalia pia, that's me. Subscribe mazee. Like, comment, drop, share, tell a friend to tell a friend, au sio?
Amore, anything unajisikia uambie Connectors, that's your name 2026, Connectors.
Connectors tu ni wa like, wa subscribe, share, comment. Yeah, and support.
Yeah, mazee, support kwanza hapo kama umefika hapa mwisho mazee.
Support kabisa.
PayPal, hata kama uko which part of the world mazee, najua PayPal iko kila mahali mazee. Machizi wangu wa Europe kule, machizi wangu wa sijui Asia, US, PayPal, support the podcast. Sahii bado hatujaanza kumonetize, kwa hivyo that's the reason why na insist on hapo mambo na
Hata wenye wako hapa Kenya, kuna wenye wako Kenya na wana earn in dollars.
yeah, na bado najisikia yeah, mweza nirushia in PayPal jamaa, au sio?
Yeah. Yeah, watu wana earn in dollars huku.
Yeah. Yeah, alafu pia Mpesa 511 5055 nimeandika hapo, nimeishika. Kama umesikia sahii pia waweza ingia hapo, lipa na Mpesa, drop it. Na ukinitumia kitu nitajua tu ni ya podcast, au sio? Ama waweza tu niambie ni ya podcast.
Yeah.
Unajua kuna watu wengine pia na wadae tiza rushia kitu alafu mimi assume ni ile mapeni fulani, kumbe ni ya podcast. Be specific kama unanitumia mapeni, au sio?
Yeah.
Lakini sio watu wengi wananidai out there, na pia lakini yeah, mazee, deni madeni lazima zamani, au sio? Madeni lazima, that's the word of the day. Hatujakuwa na word of the day, kwa hivyo word of the day ni madeni lazima azamani, au sio?
Yeah.
Ama kama kuna jamaa anapinga word of the day pia drop a comment hapo, au sio? Yeah man, so until next time mazee, it's been good. Amore,
Bye.
kaboom.